Naanza kumshukuru Ilahi Mola muweza, na kwepa kumkufuru, wala sina hiyo nia. Yeye ametupa nuru, nuru yenye kuangaza, wala hatuna udhuru kuzifuata sheria. Mtume katuletea risala imetimia, kubwa alishikilia elimu kujihodhia, kusoma kwa njema nia ili tuijue njia, tusije tukapotea ujinga kutawalia. Ni faradhi sio sunna elimu kujichumia, ameliweka bayana jambo hili nabia. Si hiari ni lazima shime kujitafutia, elimu msingi mwema duniani na akhiria. Mashekhe wamejitoa kutwa kucha kutumika, lengo ni kusaidia elimu izidi kuwa. Kila tukiangalia kwa kweli twasikitika, hatujapiga hatua, darasa zimefifia. Watu wanaohudhuria si wengi, ni haba sana, vijana wanakimbia, wazee wanabakia. Nini tutamwambia Ilahi Mola Rabbana? Zama zimetufikia tuweze kujitambua.
Sallallahu ala Muhammad.
Tunaruhusiwa kufunza sasa. Naam, endelee.
Soma kwa bidii zote, ibada upate fanya, wacha mambo yako yote, darasani kubakia. Uifuate popote elimu kila jina, tufaidike kwa sote, wadogo na wakubwa pia. Ameahidi Mwenyezi mjawe kumnyanyua, kwamba ye hajikwezi, asoma ye akajua, kupandisha yake hadhi, daraja kubwa hatua. Waja tufanye kazi, ujinga kuondoa.
Sallu ala Muhammad.
Mja mtenda ibada, basi kuwa na elimu kwake haina faida, mwenyewe hurudishiwa. Lazima upate shida kupata jambo adhimu. Tusomeni kwa bidii elimu kujipatia. Tunamuomba jalia vifua kuvikunjua, elimu kutujazia iliyojaa manufaa, milango kuifungua, maarifa kutanua, peponi kwenda ingia kwa rehema zake hizo. Nataka kukaa chini, ila nakuambieni kila langu kwa yakini niliyokusomeni. Jamani, jina langu Muhammad baba yangu, Wete ndio mji wangu, mji niliozaliwa.
Sallu ala Muhammad.